Naam, kitambulisho tosha mtazamaji kwamba ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo hujambo, karibu. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tuko na Damien Evans kwa lugha ya ishara. Moja kwa moja tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kutamausha ambapo wakazi wa eneo la Kapkatet, kaunti ya Kericho, walioacha vinywa wazi baada ya jamaa aliyedhaniwa kuwa amefariki kugutuka akiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Inaarifiwa kuwa Peter Kiplangat Kigen aligutuka wakati mhudumu wa chumba cha kuhifadhi maiti alipokuwa akitaka sehemu ama akikata sehemu ya mwili yake ili kuweka dawa ya kuhifadhi maiti yake. Alipelekwa chumba cha kuhifadhi maiti baada ya kudhaniwa kuwa amekufa ghafla baada ya kuanguka. Tupate taarifa hiyo.
Kwa Peter Kiplangat Kigen unaweza kusema ni binadamu aliyekwenda kuzimu kisha akarejea. Ni mtu aliyeonja mauti na kurejea duniani. Jamaa huyu mwenye umri wa miaka 32 kwa sasa amesalia kuuguza jeraha la kukatwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ndogo ya kaunti mjini Kapkatet, kaunti ya Kericho, baada ya kudhaniwa kuwa ameaga dunia. Kwa sasa ni mchache wa maneno huku akijaribu kukumbuka yaliyomkuta.
Sikusikia kabisa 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 kabisa, haiko kubwa kabisa. Ni uchungu hapo.
Kulingana na familia yake, Kigen aliyegutuka alipokuwa akifanyiwa upasuaji wa kuhifadhi maiti alipelekwa mochari kabla ya kuthibitishwa na madaktari kwamba ameaga dunia.
Venye tulifika, madaktari wakakuja wakaangalia mgonjwa wetu kwa gari, alafu they pronounced the death of our patient. Walikuja tu wakaangalia kwa macho, hawakufanyia chochote. So wakatuambia tumpeleke patient kwa mortuary. So mmoja wetu akashughulikia, akaenda atafute apewe receipt ya mortuary ndio akubaliwe, ndio mwili ikubaliwe ingie ndani. So hiyo receipt ikaletwa, tukaipeleka, mgonjwa wetu akachukuliwa pale kwa mortuary. So venye kuna preservative yenye inawekwa mtu pale kwa mortuary. So venye alifanyiwa hiyo upasuaji, mgonjwa wetu akashtuka, akapiga nduru.
Sasa matabibu katika hospitali hiyo wamekiri kwamba kulikuwa na hitilafu katika kanuni za kumtangaza mgonjwa kuwa ni marehemu.
Not our clinician who declare the patient dead. It is only the relative who didn't understand the protocol that before you take a patient to somebody to mortuary, it has to be confirmed by the clinicians. So there was a lapse in the protocol or the policies of the hospital.
Hayo yakijiri katika kisa kingine cha kuhuzunisha, polisi katika eneo la Tigoni, kaunti ya Kiambu, wamo mbioni kumsaka mama mmoja anayedaiwa kumkata mwanawe sehemu nyeti na kisha kuitupa chooni. Mtoto huyu mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 akiachwa na maumivu asijue kilichotokea.
Ndio mtoto alikuwa analia huyo mdogo. Nikamwangalia, kumuuliza bibi, mtoto ana shida gani? Akaniambia aliumia. Basi kumwangalia mtoto mguu, akawa sasa anazidi kulia. Nikajaribu kumtoa nguo, kujaribu kumtoa nguo hivi ndio niliona amemkata hapo. Na mimi nikatoka hapo nikaelekea kazini kuomba ruhusa nimpeleke hospitalini.
Nilimuuliza, aliniambia sijui hata sababu kwa nini nilikata mtoto. Akaniambia alimkata lakini hajui sababu.
Mtoto huyo sasa amelazwa katika hospitali ya Tigoni, huku mwanamke huyo aliyetajwa na polisi kwa jina la Winnie Mutheu akiwa mafichoni. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga hii leo wamezindua rasmi mchakato wa kukusanya